Mimi kama mwanadiaspora na wanadiaspora wenzangu, kwa kweli tunaringia rais wetu kazi anazozifanya na janga lililotokea juzi la huu ugonjwa wa corona limewashangaza wazungu wengi, watu weupe wengi, kwa sababu kuna wengine wameondoka huku kuja huku maksudi kuja kuangalia kwamba hili jambo hili linaloongelewa ni la ukweli. Is that true? Is it true? Wamekuja kama ni la ukweli, na wamekuja na wametoa mitandaoni, wanasema hiki kitu ni cha kweli, kwamba Tanzania sasa hivi hata barakoa watu hawatumii, there's no masks.
Yes.
Ukifika pale wanadhibiti mambo ya watalii vizuri, na ndio maana watu wanakuja wengi sasa hivi, kwa sababu wanakosa sehemu za kwenda. Wale wenzangu wale ni kama wazungu wanafanya kazi mwaka mzima, anaweka hela yake kwenda kuitumia. Sasa wamepata shida sana, lakini at least kuna nchi Afrika ambayo sasa hivi wanakuja, ikiwa ni nchi yangu, nchi yangu pendwa Tanzania. Tanzania nakupenda kwa moyo wote. Wana diaspora wanamsifu rais na wananchi wote kwa ujumla, kwa sababu mlivyowekewa zile sheria, sijui niseme sheria au kanuni, kunawa, kuweka sanitizer ni kitu ambacho mimi sijaona nchi yoyote basi la abiria linawekewa maji nyuma ya mlango, kuna ndoo mtu ananawa. Hakuna duniani. Usafi mliokuwa nao hapa ni wa hali ya juu, hiyo nawaambieni. Hata kule kazini wameanza juzi wengine kuweka sanitizer mlangoni au maji. Ilikuwa unaenda unaingia ni sehemu ya chakula, ukitaka kwenda uende msalani ukanawe. Sio kama Tanzania jamani, mimi nairingia Tanzania. Kwa sababu gani hawavai costume, wanaziita nini zile nguo za kuogelea zinaitwa swimming costume.
Swimming costume.
Mvike dera, mpeleke kamnunulie chips mayai.
Ndio. Ndio.
Bibi yako nampa maisha yazidi kuwa marefu. Mama Samia, nimekuja, niko hapa, jeshi mwanamke, jeshi kubwa, tuko hapa. Asante. Msitusahau wazee, mnatusahau, mnakosa maarifa.
Kabisa.
Asanteni.
I say by the way tunawashukuru sana wazee. Mko vizuri, asanteni sana.
Wazee tunasahaulika sana sana.
Yeah, labda kama mna maswali mengine mnaweza mkauliza whatever.
Jamani, kama mnavyojua wanawake ni jeshi kubwa. Mwanamke ndio analea mtoto, mwanamke ndio analea vijukuu, mwanamke ndio anaanza kumfanya mtoto aseme, lakini tunasahauliwa. Tunasahauliwa kwa vipi? Mimi sasa hivi mnavyoniona hapa na miaka 60 na upuzi, lakini nikiwaambia wanangu labda hapana, wanangu siwezi kuwasingizia, wanangu wananipeleka bichi, wanangu wananipeleka disco, lakini watoto wengi wa hapa, usishtuke mwanangu, watu wengi wa hapa hawawapeleki watoto wao, waamini bibi zao, mama zao, babu zao, asante, beach, kwa sababu tu eti hawawezi kuvaa nguo za kuogelea, hawawezi kuvaa swimming costume.
Babu zao.
Jamani, dera lipo, mpeleke mama na dera, ataifunga kanga akaingie kwenye maji ya chumvi, ni dawa. Tafadhalini, ukifika kule mnunulie chips mayai, mhogo choma na
Muhogo choma pale na mshikaki,
Mshikaki.
mshikaki. Kwa nini mnasahau nyama za nundu pale bichi gani? Ndio hivyo pweza, kina mama wanapa.
pweza,
Jamani, ninawaomba wanawake, bibi zenu, babu zenu, mama zenu,
Wape good time.
shangazi zenu.
msiwaache. Give them good time, wapeni good time. Maisha ni raha. Asanteni.
Sinaweza nikafanya summary pia kidogo baadaye kwa.
Ndugu zangu wapendwa, wanasanaa, karibuni sana Dodoma Festival. Jamani, huko kumenoga. Njoni tufurahi pamoja kumpongeza rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli. Karibuni. Tulemkaribisha badogo bise pyabo so kuli tamasha. Etamasha yenu ele Dodoma, elitano Dodoma Festival. Nzogwe toyege kihamo. Tonkojo shitabunga, elinalyangwa shitabunga ho Magufuli.
So gwitoyegele kihamo mwabeja.
Okay. By the way niseme nashukuru sana na nawashukuru sana watu wa Global Lemutus TV, Bongo5, lakini pia media zote kwa ujumla kwa sababu wameendelea kutuunga mkono na kutusupport kwa namna moja ama nyingine. Nafikiri na nyie mnaguswa kwa namna moja ama nyingine na utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais, kama jinsi ambavyo sisi kundi la wasanii tulivyoamua kulibeba hili jambo na kuhakikisha tunashirikisha taasisi mbalimbali na wadau mbalimbali wa kimaendeleo. Niseme tu kwamba tunapenda kushukuru sana mama, tunapenda kuwashukuru sana, hasa kushukuru wewe pamoja na ujumbe ambao umeubeba kutoka kwa diaspora, kwa kuheshimu na kuzitukuza kazi ambazo anazifanya Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na mimi niseme tu kwamba tunakwenda kwenye tamasha zuri sana, na leo niwaambie kwamba tamasha litafanyika kuanzia tarehe 20, 21 na 22 katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, na tumejipanga na tamasha linakwenda kuwa kubwa sana, na tuna imani kabisa Mheshimiwa Rais atafurahia japo kitu kidogo ambacho tunaenda kukifanya kama shukrani kwake kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Sina mengi ya kuzungumza, manake mengi tumeyasikia hapa. Rais wetu anakubalika kwa kuweza kusimamia mambo mazito makubwa, anakubalika kwa kuweza kufanya Tanzania kufikia kwenye uchumi wa kati, the way alivyopambana na corona. Lakini hata sisi wasanii sasa, pamoja sio official, ila zile kanuni na sheria zilizokuwa zimetukamisha zimeshaingia barabarani na zimeanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunasema kwamba wasanii wa filamu, wasanii wa mziki, wasanii wa sanaa za maonyesho, wachongaji, wachoraji, wote tutakutana Dodoma kwenye uwanja wa Jamhuri kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22. Na niseme tu tumejipanga, lakini pia tunakwenda kufanya haya matamasha kwa usimamizi mkubwa kabisa wa BASATA Tanzania, COSOTA Tanzania, Bodi ya Filamu Tanzania na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ujumla, kwa maana tunamwongelea waziri wetu mpendwa Dr. Harrison Mwakyembe. Lakini pia niseme kabisa ukweli, tunaishukuru serikali kwa sababu Waziri Mkuu Dr. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim ameweza kulibeba na kulishika tamasha vizuri, na tuko naye bega kwa bega, na yeye ndo atakuwa mgeni rasmi wa kutufungulia tamasha siku ya tarehe 20 pale Dodoma. Kwa hiyo wadau mbalimbali tunawakaribisha sana, na sisi tunaendelea kupata zawadi mbalimbali kutoka kwa mama yetu ambaye zawadi zimetoka Ulaya. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba dunia imestuka, dunia imeona kwamba Tanzania kweli kuna kitu. Ndio maana tunapata wageni kama na wako wengi kwa sababu ya
Jamani, wanawake jeshi kubwa, wanawake ni jeshi kubwa.
ndio.
Halafu kitu kingine nitakachotaka kusema sasa hivi, wapendwa wanangu, wakumbukeni mama zenu na bibi zenu, mnawaacha, hamtujali, hamwapeleki beach,
Yes.